Niligusia wakati tunasalimiana na viongozi pale kwamba Mheshimiwa Rais yeye ametimiza wajibu wake. Kwanza ametafuta fedha, ameweka kwenye budget na fedha zimeshapatikana ambazo zinakwenda kwenye shughuli za uzalishaji. Lakini wazalishaji sisi wenyewe wananchi, lazima tuwe tayari na sisi kufanya kazi hizo. Ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu zimetengwa fedha nyingi namna hiyo zinakwenda kwenye shughuli za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi, pamoja na biashara ndogo ndogo ambao kuna vijana wetu wako wengi. Fedha hizo hazitafanya kazi zenyewe, lazima Watanzania tujiandae na sisi na tuwe tayari kufanya kazi. Kufanya kazi, hapo ndipo bajeti itakuwa na maana, hapo ndipo na fedha hizo zitakuwa na maana. Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza anataka Tanzania iende kwenye uzalishaji unaotumia miundombinu ya umwagiliaji. Inaenda kutengenezwa schemes za umwagiliaji. Mkoa wa Manyara peke yake ukiwa na miundombinu sahihi ya umwagiliaji, ukawa na mbegu sahihi, ukatumia mbolea peke yake, mkoa wa Manyara unaweza kutosha kulisha hii ukanda wote wa kusini mwa Afrika. Mkoa wa Manyara peke yake kwa nchi yetu. Ukija ukaweka nchi nzima Tanzania ilivyo, tukalima kwa umwagiliaji, tukatumia mbolea, tukatumia mbegu bora na tukatumia zana za kisasa na tukahifadhi mazao yasipotee baada ya kilimo, tunaweza kuilisha hii dunia. Huu ukanda wetu sisi Tanzania hapa na hii green belt ya Afrika hapa, tunaweza kuilisha dunia. Kwa hiyo kutokea vita wapi huko Urusi na Ukraine, halafu Tanzania na sisi tukalia kukosa mafuta, tukalia kukosa ngano, ni sehemu mojawapo kwenye hesabu hatujafanya vizuri. Na hesabu hiyo ndio Mheshimiwa Rais ameigundua kwamba lazima tutegemee kilimo cha umwagiliaji ambacho kinatumia skimu za umwagiliaji. Ni lazima tutumie mbegu bora, ni lazima nguvu kazi iwe kazini. Hizi shughuli za uzalishaji hazipaswi kuwa kama adhabu kwamba anayefanya ni yule ambaye amekosa kile cha kwanza alichopenda zaidi. Tunasikia sana kwa watu hivi, wanaona kulima ni kama adhabu hivi, lakini wazee wetu hao waliotangulia walizaliwa wakielezewa, ukitaka kupata mali unapata shambani. Sisi hapa tumekuja kubadilika hapa katikati hapa, rika letu na wadogo zetu. Sasa niambie, mimi Tanzania kwamba siku wakiisha wazee hatutakuwa na wakulima, kwamba siku watakapoisha wazee hatutakuwa na wafugaji. Alafu je, kwao tutakuwa tunaletewa vyakula? Hiyo sio sawa.